Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Nitaomba nikujuze habari ambazo zinaendelea mara baada ya timu mbalimbali kuendelea kuimarisha vikosi vyao kwa msimu huu wa 2020-2021. Kocha mpya ambaye atawatumikia klabu Young African kwa msimu wa 2020-2021 anayefahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić ni miongoni mwa makocha ambao wameonyesha uwezo mkubwa kwenye misimu ambayo imepita. Hatimaye leo ametua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kunoa kikosi hicho, na tukiangalia leo ndo siku ya mwisho na kesho itakuwa ni wiki ya kilele cha mwananchi. Klabu Young African wataweza kuivaa timu ambayo inatokea nchi ya Burundi, timu inayofahamika kwa jina la Aigle Noir, klabu ambayo ilimaliza msimu wa 2019-2020 ikiwa namba 3 kwenye ligi za huko nchini Burundi. Na tukiangalia timu ambayo ilicheza na timu ya Simba Vital'O yenyewe ilimaliza msimu ikiwa namba 6, lakini timu ya Aigle iliweza kumaliza msimu wa ligi za huko nchini Burundi ikiwa namba 3, timu ambayo itavaana vikali siku ya kesho na klabu Young African siku ya kilele wiki ya mwananchi. Mambo ni moto, mambo ni fire. Tumeona leo asubuhi mapema kabisa kocha wa klabu Young Africa ni kocha mpya ambao atatumikia kwa msimu wa 2020-2021 ametua rasmi, na msemaji wa klabu hiyo Hassan Bumbuli ametua pale uwanja wa ndege kumpokea kocha huyo ambaye anakuja kunoa kikosi cha klabu ya Young Africa. Lakini pia nikukumbushe kwamba mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africa ni kupitia dirisha kubwa la usajili anayefahamika kwa jina la SONGNE YACOUBA ambaye alitarajiwa kupokelewa ndani ya wiki hii, jambo ambalo lilienda ndivyo sivyo. Mashabiki wakaenda uwanja wa ndege wakamsubiri mchezaji huyo akawa hajatua, lakini unaambiwa kwamba tarehe 31 siku ya Jumatatu basi mchezaji huyo ataweza kutua rasmi ndani ya klabu hiyo na mambo mengine ataweza kufahamika mara baada ya mchezaji huyu kutua Tanzania. Wengi walikuwa na shaka juu ya mchezaji huyu mara baada ya kuona siku ambayo alitarajiwa kufika hakuweza kufika, japo klabu Young African hawakutangaza ni siku gani mchezaji huyu atatua Tanzania, lakini kuna mashabiki ambao walipata taarifa kwamba huyu SONGNE YACOUBA mchezaji kutokea BURKINAFASO kwamba alibidi atue tarehe fulani, ambapo mashabiki hao walienda kwenye uwanja wa ndege na kumsubiri kwa muda mrefu na mchezaji huyu hakuweza kufika, jambo ambalo liliweza kuwakatisha tamaa baadhi ya mashabiki na kuhisi kuwa mchezaji huyu hajajiunga ndani ya klabu hiyo kwa sababu hakuna mikataba ambayo inaonyesha mchezaji huyu kuwa amejiunga ndani ya klabu ya Young Africa, jambo ambalo liliweza kuwatia wasiwasi baadhi ya mashabiki. Lakini unaambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 31 mchezaji huyu ndio atatua Tanzania na mambo mengine yatafahamika, mikataba, je, amesainiwa ndani ya klabu ya Young African kwa kandarasi ya miaka mingapi na mambo mengine kama hayo. Lakini taarifa kubwa ilikuwa ni kuhusiana na kocha mpya ambaye amesainiwa na alitangazwa siku ya jana, ambaye atawatumikia kwa msimu wa 2020-2021 kutua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kunoa kikosi cha klabu ya Young Africa. Lakini ni kwamba siku ya leo wanamalizia mazoezi ya mwisho. Haya ndio unavyoona kama kwenye picha ni mazoezi ya mwisho ya klabu ya Young African kabla ya siku ya kesho, wiki kilele cha mwananchi, kuivaa timu kutokea nchi ya Burundi. Lakini kitu ambacho kimehappen nje ya Tanzania, niseme kwenye habari za kimataifa, ni kwamba kiungo wa Barcelona Arturo Vidal naye ameomba kupewa jezi namba 10 endapo nahodha wa timu hiyo ambaye ni raia wa ARGENTINA Lionel Messi ataondoka Barcelona. Wakati huo huo, bodi ya club imemwarifu Vidal kuwa anapaswa kuondoka yeye haraka kabla ya Messi. Mambo ni moto, mambo ni faa, hayo ndio yanayoendelea ndani ya klabu ya Barcelona. Tumeona mambo yalikuwa mengi mara baada ya kupata kichapo kutokea kwa Bayern Munich bao 8-2. Tumeona watu wengi wameweza kufukuzwa ndani ya klabu hiyo wakiwemo viongozi, lakini unaambia kwamba na baadhi ya wachezaji kwa sasa hawaelewani na uongozi kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kuendelea. Young African wanaendelea na mazoezi ya mwisho kabla ya kuivaa klabu ya huko nchini Burundi, lakini pia na tayari kocha ameshawasili ambaye atanoa kikosi hicho kwa msimu wa 2020-2021. Kwa habari hizi na nyinginezo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. See you next. Bye bye.